Vya kibinafsi mjini Eldoret viko mbioni kuhakikisha kuwa wanafunzi wanakamilisha mitihani yao kabla ya makataa ya kufunga taasisi zote za mafunzo nchini kukamilika siku ya Ijumaa wiki hii ambapo ni kesho. Hata hivyo, walimu wakuu wa vyuo hivyo wanalalama kuwa huenda hatua ya kufunga taasisi hizo ikawaathiri wanafunzi, hasa wale wanaostahili kuanza mtihani ulioratibiwa na Baraza la Mitihani nchini KNEC mwezi Julai.
As an institution, we are really fearing because we actually depend on students who pay school fees to run our operations. We have a very big population of our staff. We have over 200 staff members, and we really hope that the situation will be contained early enough so that we can avoid job losses. If students are not in session and they are not paying school fees, it basically means that we are not going to have money to run our operation. We really hope that the government will really put the fiscal measures and the monetary measures to ensure that the economy is not affected in a big way.
Hapa hasara tunaendea kwa kama management, tunapata tutalipa walimu ambao hawafanyi kazi mpaka wakati ile serikali itatuambia turudi, na tunalipa rent kama shule ya kibinafsi, hatuko kwa chumba chetu. Services ambazo tunapeana ambazo tulikuwa tumesha procure, tumeshanunua, itabidi tumeenda hasara kama shule ya kibinafsi.